Ayubu 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 8. Anasema baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake. Kwa akailani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi. Kwa hiyo akalaani na siku aliyozaliwa, kwa sababu kuna siku yake. Unajua wote tuko siku ya leo, lakini kila mtu ana siku yake leo. Kwa nini? Kwa sababu vile vitu ambavyo Mungu alitupangia kwa siku havifanani. Kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako sio kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya leo. Ndio maana Biblia inasema akailani siku yake. Anaposema siku yake, maana yake hakulaani siku ya kila mtu. Aliilani siku kwa ajili yake, siku yake yeye mwenyewe. Lakini pia tunaona alilaani siku aliyozaliwa. Na usiku ule uliosema mtoto mume ametungishwa mimba, akalaani na hiyo siku iwe na iwe giza, na Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiiangazie, ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake. Chote kifanyacho siku kuwa giza na kiitishe. Na akaendelea kueleza na kueleza laana alizokuwa anaachilia. Sasa tunaenda kwenye ile sura ya 38. Mungu kaamua kujibu baadhi ya hoja zake. Anamwambia funga, jifunge kama mwanaume, kwa sababu kuna maswali nataka nikuulize. Akaanza kumuuliza maswali yaliyohusu maswala ya uumbaji. Ule mstari wa 12 anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Kwa lugha nyingine anamwambia, umejua kulaani. Unajua maana ya kulaani? Maana yake kuweka zuio juu ya vile vitu ambavyo vinatakiwa vitokee siku ile, visitokee, badala yake vitokee kinyume chake. Kama alimkusudia afanikiwe, anapoilani maana yake asifanikiwe. Kama Mungu alimkusudia aende akapate kazi siku hiyo, inamaanisha akilaani ile nafasi na fursa imefungwa. Kama Mungu alikuwa amemkusudia apokee uponyaji wake na alikuwa anaumwa, akaamua kulaani hiyo siku, maana yake ni kwamba uponyaji wake umekaa pembeni. Kama ilikuwa ni siku ambayo Mungu alimkusudia awe na furaha, akilaani furaha inapotea. Na Mungu anamwambia kuna kitu nilichokiamuru kwa ajili ya siku yako. Unatokea wapi kuilani? Zaburi ya 109 17 18 inasema, naye alipenda kulaani nako kukampata, hakupendezwa na kubariki kukawa mbali naye. Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamwingilia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Angalia ule mstari wa 17. Naye alipenda kulaani nako kukampata. Hutaki upate laana, usilaani. Ukipenda kulaani, laana zitakupata. Okay, hutaki kubariki, Biblia inasemaje? Hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Kwa nini nimekueleza hiki kitu? Alipolaani siku yake, na siku yake ikapokea laana, na yeye mwenyewe akalaanika. Wengine wanaendelea na maisha kama kawaida, lakini ameilani siku yake, siku yake. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa analaani siku yake ya kuzaliwa, kuna vitu ambavyo alikuwa anaachilia kwa ajili ya kuzuia vinavyotakiwa kutoka sawa sawa na Mungu anavyotaka. Nitavieleza baadaye kidogo. Lakini nataka ufahamu ya kwamba kuna maombi ambayo Mungu anayaweka ndani ya mtu tangu dhambi ilipoingia na kutuvurugia mambo yaliyoko ndani ya nyakati na utendaji ule wa Mungu. Kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili Ule wa pili unazungumza juu ya sheria ya dhambi na mauti, na inazungumzia juu ya sheria ya roho na uzima, au roho wa uzima. Biblia inatuambia wazi kabisa, inaposema sheria maana yake taratibu zilizowekwa. Dhambi ilipoingia ikaachilia taratibu ambazo zikapata nafasi ya kumpa mauti kutawala kila inachofanya. Lakini roho wa uzima alipoachiliwa na Kristo pale msalabani, kazi yake mmojawapo ni kutuweka huru mbali na huo mfumo. Bwana Yesu asifiwe.